Yes, ndio
Inakuhangaisha sasa, sijajua ule moto utauwezea, moto utakao kuungusha daima, moto ambao unaseta nafsi, moto ambao unafanya nafsi zinyong'onyee.
moto wa milele. Haleluya. Yes, ndio.
Inachosema urejee. Petro anawaambia tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zipate kufutwa, ili dhambi zenu zipate kufutwa, upate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi.
Yes.
Kwa nini mwanadamu apate ondoleo la dhambi? Muda unakuja ambao utatafuta uokovu tunaoutangaza bure, tunaousemea bure, lakini mwanadamu utaukosa. Itakuwa ni kilio. Biblia inasema itakuwa ni kilio na kusaga meno. Watu wengine wanasema kusaga meno ni nini? Yaani inaweza ikawa sio vyepesi kwa akili ya kawaida, lakini haya mambo yawezekana. Lakini mambo haya yanakuja mwanadamu. Rejea, mpende Yesu. Rejea, geuka, acha dhambi, acha zinaa, acha makahaba, acha ukahaba, acha dhambi, acha magenge, acha anasa za ulimwengu. Rejea, Yesu akupe maisha mazuri. Rejesha Yesu akupe uzima. Rejea Yesu akupe uzima tena katika jina la Yesu.
Yesu mtu wa Morogoro, Biblia inasema tena habari njema siku ya mwisho itahubiriwa duniani kote, na ndio maana tuko mahali hapa, tumekuletea habari njema, tumekuja kulisema neno la Mungu ili ufahamu ya kwamba Yesu anakuhitaji, ili ufahamu ya kwamba unatakiwa ubadilike. Majira ya jioni Bwana yuaja tena, anakuja kuwachukua walio wake. Safari haji tena kwa msamaha, safari anakuja kuwachukua watakatifu wake. Kwa hiyo ni majira ya jioni, ni majira ya kusalimisha maisha yako kwa Yesu. Na ndio maana watumishi wa mahali hapa wameacha yote, hawakuheshimu elimu yao, wamemheshimu Yesu Kristo. Tuko majira haya, nataka niseme na mtu wa Morogoro ya kwamba chukua hatua ya kwamba uokoke, maana majira yamekwisha kwisha. Yesu anakuhitaji. Anasema katika kitabu cha Matendo sura ya 2 mstari wa 38, tubuni, tubuni, tubuni mkabatizwe mkapate kurejeshwa. Kwa hiyo ni wakati wa kutubu, mtu wa Morogoro. Una hofu kubwa, hata sasa una hofu korona kwa sababu hauna Yesu, lakini aliye wa Yesu anajua nyakati na majira yake ya kuishi. Chukua hatua, mtu wa Morogoro. Yesu anakuja. Unalinga, unapumua, unachepuka, unalinga, lakini kuna siku tutakubeba kwenye jeneza. Kuna siku utaenda kutolea mahesabu maisha yako. Kuna siku utaenda kutolea hesabu maisha yako. Majira haya uko hapa ni mlevi, uko hapa biashara yako unategemea waganga. Okoka, tubu. Uko hapa una wake wawili, huo ni ulafi, huo ni ulafi. Chukua hatua, Yesu anakuhitaji. Yesu ni muhimu kuliko biashara ulionayo. Chukua hatua, ni wakati wa kuokoka. Neno moja kwetu, njoo kwa Yesu akubadilishe maisha yako. Hatuna injili nyingine ya kwamba uje kanisani upate gari. Hatuna viwanda vya magari kule. Mpokee Yesu. Biblia inasema kwanza ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na yote mtazidishiwa. Haleluya, haleluya. Ni majira ya kuokoka, ni majira ya kubadilika, ni majira ya kuacha dhambi, ni majira ya kuacha dhambi, ni majira ya kuacha ulevi. Anakuja mwanaume Yesu Kristo. Safari haji na msamaha, safari anakuja kuhukumu. Uko mahali hapa umefanya masikio yako kuwa mazito, nataka niseme pole. Yesu anakuhitaji, Yesu anakuhitaji. Mtu wa Morogoro, mtu wa Masika, unayefanya biashara mahali hapa, Yesu anakuhitaji. Mkimbilia Yesu Kristo aliye hai. Uko mahali hapa, tumekuja kukuambia ya kwamba badilika. Sisi sio wahubiri wale ya kwamba uje kanisani upate mtoto. Hatuna viwanda vya kufyatua kule vifaranga. Ufalme wa Mungu kwanza, maisha yako utakatifu. Yesu Chukua na tiketi yako ni utakatifu. Haleluya! Mnaongea na wasomi, mnaongea na watu ambao wanasomea degree, wako mahali hapa, hamuongei na vilasa, mnaongea na watu ambao elimu yao wameacha kabatini, wamekuja kueleza habari za Yesu. Tumekuja kukueleza habari za masamaha ya dhambi. Tumekuja kukueleza kwa habari ya kwamba Yesu yuaja tena. Tengeneza, acha dhambi mama, acha ushirikina, acha kuchukua waume za watu, acha kuwachukua wake za watu. Tubu, tengeneza, anakuja Bwana mkubwa. Okoka, acha kupuuza sauti, acha kupuuza Injili. Okoka, tengeneza, okoka, tengeneza. Anakuja mwanaume. Wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Utakuwa wapi siku ya mwisho? Utakwenda wapi siku ya mwisho? Utaenda wapi siku ya mwisho mama? Utalia na kusaga meno. Wakati fulani Biblia imesema wengine watatukana hata wazazi wao, wengine watajuta kwa nini walipoteza muda wa kumchukua Yesu. Wewe uko hapa, walioko kuzimu sasa wanalia, wanatamani wangekuja kutengeneza maisha yao, wanatamani wangekuja kukuambia acha dhambi. Majira haya ya jioni ni majira ya kutengeneza mtu wa Morogoro, ni majira ya kuacha vyote na kumfuata Yesu. Anakuhitaji, anakuhitaji huyu mwanaume, anakutaka huyu mwanaume. Injili yake ndiyo hii: tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Mtu wa Morogoro, ufalme wa Mungu umekaribia. Tengeneza maisha yako, tubu, tengeneza. Unalinga kwa sababu una pumzi. Ukianguka hapa, wewe utajuta. Unalinga kwa sababu unapumua, lakini majira haya ni ya jioni. Tengeneza, acha vyote, mfuate Yesu Kristo aliye hai, aliye mkombozi, aliye Baba, aliye Masihi. Hakuna aliye kama yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Mtu wa Morogoro, naongea na mtu mahali hapa ambaye saa injili na mwasha mwasha, anasema kama nasemwa mimi hivi, njoo sasa, chukua hatua. Haleluya, unahitajika na Yesu. Ni tangazo hili la kwanza. Yule mwanamke Msamaria kwenye Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na kuendelea, alipotambua kwamba huyu ni Yesu, akaenda kuwaita wengine kwa Yesu. Tumeokoka sisi, lakini hatujataka kukaa kanisani, tukasema tukawaite na ndugu zetu, tuje na masika, tuwaite na ndugu zetu. Chukua hatua, mtu wa Morogoro, chukua hatua, mtu wa Morogoro, chukua hatua. Okoka, acha dhambi, acha dhambi, acha kusema hakuna kuokoka duniani. Is false doctrine, is wrong doctrine. Haleluya! Unamtania Yesu. Acha kusema waokoki duniani. Is a false doctrine, fundisho la uongo. Is antichrist doctrine, ni fundisho la mpinga Kristo. Haleluya! Kuokoka duniani. Zaburi 16:3, watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Haleluya! Watakatifu tulioko duniani ndio ambao Bwana amependezwa na sisi, na tukachukua hatua ya kusema Yesu anaweza, hakuna aliye kama yeye. Unalinga mwanaume, unasema unalinga, hutaki kuokoka, unasema oh, hawa vijana wamechanganyikiwa. Wewe na sisi nani kachanganyikiwa? Sisi tunalala, wewe unaweza kwenda kuiba kahaba. Nani kachanganyikiwa? Sisi tunalala, wewe unaenda kuvuta bangi ili yani uendeshe gari vizuri mpaka uvute bangi. Nani kachanganyikiwa? Nani kachanganyikiwa hapo? Nani kachanganyikiwa? Sisi tuna Yesu, hatujachanganyikiwa. Tumebeba ushindi, tumechukua chapa za Kristo, sio wa kawaida. Unawazawaza kupanga wanawake, unadanganya, unawaambia watoe mimba kwa sababu hauna Yesu. Njoo kwa Yesu akulande kwenye akili yako. Njoo kwa Yesu akusaidie kufikiri. Umeshindwa.
Shindwa kufikiri mwenyewe, njoo kwa Yesu hakusaidie. Tunaongea na watu mahali hapo wajue, na ndio maana hatuoni aibu, tumesimama tunawaita kwa Yesu, mje kwa Yesu. Hatuoni aibu kwa sababu aliyetuita alituokoa peupe, hakutuokoa gizani, alituhamisha, alituhamisha. Huyu mwanaume alituhamisha kutoka kwenye dhambi. Unasema wewe unaweza, unasema wewe mimi nakunywa. Walikuwepo watu ambao wanakunywa zaidi yako, walikuwepo watu ambao wanavuta bangi kuliko wewe. Na hata hivyo angalia, mtenda dhambi kadheka. Yaani hapa kaa, nikikwambia mimi na miaka 33 hautaamini kwa sababu ya wewe unaendekeza dhambi, lakini Yesu ananifanya kuwa kijana. Tunaongea na watu wafahamu wa Morogoro, hatutanii. Tunaongea juu ya uwezo wa Mungu aliye hai. Badilika. Umekaa kwenye dini, kimekuwa ni kifungo, unateswa na mashetani, unateswa na mapepo, ni kwa sababu hujampokea Yesu. Unang'ang'ania dhehebu kwa sababu hujampokea Yesu. Nguvu ya upako. Uzima wa milele uko kwenye vikekikeki vya upako. Uzima wa milele uko kwenye neno lake. Uzima wa milele ni YESU KRISTO. Yeye njia, kweli na Yohana 16 mstari ule wa 4. Yeye njia, kweli na uzima. Mkimbilie YESU KRISTO akuonyeshe njia sahihi ya kuishi maisha. Unaishi unabahatisha, hata kula yako inabahatisha kwa sababu huna Yesu. Umekuwa ni mtu wa kukataliwa kwa sababu hauna Yesu. Lakini leo nataka niseme na mtu wa Morogoro, chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua. Hata biashara ulionayo unategemea mizinga ya waganga wa kienyeji. Pole, unaishi wewe kwa drip, pole. Hiyo drip wakati wote itapasuka pa. Chukua hatua. Tazama kwa Yesu. Haleluya.
Milele. Nipende kukwambia ya kwamba rudi leo kwa Yesu, bado anakupenda. Uchawi ambao umeufanya, yeye ana uwezo wa kuuondoa. Anasa unazozifanya, yeye ana uwezo wa kutoa. Yeye ni mwanzo na tena ni mwisho. Yale ambayo unayatenda leo sirini yatawekwa wazi. Ni heri ukamrudia Yesu, maana yeye ni mweza. Ni heri ukamrudia yeye. Anasa haifai, uasherati haufai, uongo haufai, hasira haifai, ugomvi haufai, wala vyovyote haviwezekani pasipo yeye YESU KRISTO. Mshahara wa dhambi ni mauti. Yote unayoyatenda ujue ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Nipende kukwambia dawa ya dhambi ni kumrudia YESU KRISTO kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mganga atakaye kuokoa na dhambi. Hakuna uchawi wa namna yoyote ambao utakupeleka uzimani. Hakuna dawa yoyote unayoitumia inaweza kukuokoa roho yako. Lakini nikwambie, YESU KRISTO ana uwezo wa kuokoa mwili na roho yako pia, kwa sababu usipotubu leo, jua sehemu yako ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti, na huko hakutakuwa na msamaha, wala dini zote hazitatusaidia, wala dhehebu lako halitakusaidia, bali mpokee YESU KRISTO kama Bwana na Mwokozi. Kisha mtu wa masika, kama unahitaji kumpokea Yesu, yeye yuko mahali hapa kukusamehe. Inawezekana umetenda mengi yaliyo maovu, mengi ambayo hata unadhani ukirudi kwa Mungu hawezi kukusamehe, lakini anasema katika kitabu kile cha Isaya 43:25, mimi ndimi niwasamehe wanadamu pamoja na dhambi zao, wala sitazikumbuka. Yeye hatakumbuka ulitenda nini, bali atafanya upya maisha yako. Katika jina lake YESU KRISTO ninakukaribisha. Nipende kuwakaribisha mtu wa masika na kukaribisha ninyi ambao mmekaa kwenye magari, Yesu anawapenda. Ninyi ambao mko mahali pote kaskazini, kusini na mashariki, Yesu anawapenda. Haijalishi una watoto, haijalishi una mke, haijalishi una fedha, haijalishi hauna fedha, lakini nipende kukuambia ya kwamba tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe. Unajua ndani ya moyo wako una hasira, unajua ndani ya moyo wako hauelewani na jamaa, unajua ndani ya moyo wako una dharau, unajua ndani ya moyo wako una husuda, unajua ndani ya moyo wako umejawa na uasherati.
Kana unasema mna kuokoka duniani, lakini unajidanganya. Nataka nikwambie mtu wa Morogoro, ni wakati wa kuokoka sasa. Biblia inasema Hata mume uliye naye ni mume wa mtu. Yawezekana hata mke unayeishi naye ni mke wa mtu. Yawezekana pia sio mwaminifu kwenye ndoa yako. Yawezekana una vifungo mbalimbali. Ndio maana nimekuja kukueleza habari ya uzima wa milele, habari ya tamaa ya dhambi, habari ya kubadilika, habari ya kumtegemea Mungu. Yawezekana hata biashara yako ulionayo ni yani unategemea ilisi za waganga. Pole, hilo bomu litakulipukia hapa. Yawezekana biashara yako bila ilisi usi. Nataka nikwambie, yuko mwanaume ambaye ukimkimbilia anaweza kukusaidia maisha yako. Yuko mwanaume anaweza kutua dhambi yako. Yuko mwanaume anaweza kukusaidia. Ni majira ya kumkimbilia huyu YESU KRISTO, Baba na Mwokozi wetu. Ni majira ya kukimbilia na kukabidhi maisha yako kwa YESU. Sio majira ya kuendelea kukaa kwenye dhambi. Ni majira ya kubadilika, ni majira ya kuacha dhambi, ni majira ya kumkimbilia mwanaume mmoja aliyetufia pale msalabani, YESU KRISTO aliye hai. Amua kumkimbilia jioni ya leo. Amua kumkimbilia jioni ya leo. Amua kumsogelea jioni ya leo. Huyu mwanaume akubadilishe. Huyu YESU KRISTO aliyebadilisha tabia zetu akubadilishe nawe pia. Haleluya, mtu wa Morogoro. Ndio majira sahihi haya, ndio wakati wa sasa. Kuna nyakati utafikia, utatamani kusikia hili neno, utatamani tena kubadilika, lakini huo wakati utakuwa umekwisha pita. Wakati wa wokovu ni sasa, majira ya kuokoka ni sasa. Usilinge wala usikaidi. Sauti hii inakuonya ya kwamba mkaribie Bwana wetu YESU KRISTO. Amua kuokoka, amua kuacha dhambi, mtu wa Morogoro. Haleluya. Umekaa kwenye dini yako hajakusaidia, umekaa kwenye dhehebu yako alikuja kusaidia, lakini YESU anaweza kukusaidia kwa sababu hakuja kwa ajili ya dini yako, hakuja kwa ajili ya dhehebu lako, alikuja kwa ajili ya wokovu. Mungu akubariki mtumwa wa YESU KRISTO, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana. Nakwambia habari za mwanaume YESU KRISTO, habari za matamaa ya dhambi. Mtu wa Morogoro, tubu. Unalinga, unaiba hata wanawake, unatembea na wanafunzi, watoto wa watu unawatesa, unajiona kawaida, unajiona we kidume. Nataka nikwambie hizo nguvu kuna siku zitaisha. Tutakubeba kwenye jeneza watu sita, tunakutia moyo pale Kola kwa kusema parapanda italia, lakini we ni mtu wa kwenda kuzimu, kwenda jehanamu ya moto. Tengeneza maisha yako sahihi. Ni majira na nyakati zake sahihi, hakuna majira mengine. Majira ni haya, hakuna majira mengine, majira ni haya. Amua kuokoka, amua kubadilika. Anakuja mwanaume wa wanaume, YESU KRISTO anakuja tena mara nyingine. Amua kuokoka, usiwe mkaidi, usikaidi sauti. Amua kubadilika. YESU yuaja, YESU anakupenda. Saa ya wokovu ni hii, majira ya wokovu ni hii, hakuna majira mengine, majira ni haya. Tengeneza maisha yako. Unakunywa mpaka unajikojolea, unajiona wewe ni kawaida. Ukija unasema mi baba na watoto wawili na watoto watatu. Baba mjinga, una akili wewe. Amua kuokoka. YESU akufungue kwenye ulevi ulionao, wala hatatokea mwingine. Okoka, tengeneza majira ndio haya. YESU yuaja tena mara ya pili. Mtu wa Morogoro, inawezekana umesikia sauti na unasema sasa nataka nitengeneze, sasa nataka niokoke, sasa nahitaji kuokoka. Unaweza ukachukua hatua mahali hapa, usione aibu. Chukua hatua, chukua hatua, chukua hatua, amua kuokoka. YESU anakuhitaji. Chukua hatua, mtu wa Morogoro, YESU anakutaka. Chukua hatua. Majira ya wokovu ni haya, wala hakuna majira mengine. Tengeneza maisha yako, okoka, tengeneza maisha yako, okoka. Ni kifungo gani kinakusumbua? Mkabidhi YESU KRISTO jioni ya leo. Haleluya, haleluya. Chukua hatua, okoka, tubu, usiwe mkaidi. YESU anakupenda, barikiwe. YESU anakuhitaji. Basi kama kuna mtu ambaye anataka kuokoka yupo, nikwambie tu ya kwamba YESU anakupenda, mtu wa Morogoro. Na ndio maana habari njema zimekuja kwako jioni ya leo, habari za kutengeneza. Kwa majina yangu naitwa Mtumishi Conrad Conwell, napatikana tunakutesa, lakini nataka nikwambie ya kwamba kuko mwanaume anayeweza kubadilisha maisha yako. Yuko mwanaume anaweza kukuokoa.